Hello, so ndo huyu Yesu wa Bungoma. Yesu aliamua atarudi akiwa mwizi, akarudi akiwa Mluya. Na juu mnasemanga oh, sijui stori zangu ni za jaba, wacha ajiintroduce.
Jina naitwa Mwalimu Yesu.
Na kama unauliza huyu ni ule Yesu tulisulubisha, ule wa kitambo.
Ni mimi yule yule Yesu Kristo, ni mimi.
Na ni ukweli, ni ukweli juu tuliconfirm, tulikam na mic na kitambo hawakuwa na mic. So sijui alifikiria ni nini, alipiga ngumi ikang'oka kichwa. Alikuja akaifufua baadaye. Kitu sijaielewa ni kwa nini kila mtu akitoka mbinguni au kuja anaenda Western. Kitambo alikuwa na Jehovah Wanyonyi. Jehovah Wanyonyi akakufa. Huyu ni Mungu wa ujinga, alinyuria. Kukakuja mwingine anajiita Yohana Mbatizaji, John the Baptist mwenyewe. Huyu naye alisahau kazi amekuja kufanya. Alikuwa na watoto 289 na mabibi 46. Imagine, mabibi 46, na yeye ndo anafaa kutengenezea huyu Yesu wako saa hii njia. Na tulimuuliza kama anaweza ongezea bibi mwingine, na hii ndio ilikuwa jibu yake.
Ah, bado niko na nguvu bwana.
So John the Baptist ndo alichoreshea Yesu form, akamwambia mademu huku wanajipa kujipa. Lakini Yesu alikaa makalalisha.
Tuko na watoto wanane, vijana ni watano, wasichana ni watatu.
Huyu ndio bibi ya Yesu. Huyu ndio bibi ya Yesu. Na nikiwatch hii clip kwa YouTube, nilikuwa naangalia comments na huko chini ya mkuu mshow love, mlisema ati Yesu alimake poor decision. Si poa. Si poa. Na kuna watu wanajituma kuwashipu jamaa, wanajituma yao yote, wanapiga magoti, wengine wanalia pia, funny enough. Na akona pia disciples, madisciples wake wamemix, kuna hadi wamama. Hawa ni wale madisciples walikuwa na umama wamerudi wakiwa madem. Waislamu wamemtembelea wanamuuliza, ni ukweli unajuana na Muhammad ama tumewekewa mavajo 7 huko juu mbinguni, tukienda tutawapata? Yesu akawaambia mavirgins ni nyinyi, mavirgins waliisha kitambo. Kama ni virgins mnataka kujeni na wenyu, hata una adabu ati kuna virgins 7 tumewekewa huko juu. Ndio hii kiti cha enzi, ndio hiki kiti cha enzi. Kuna mwalimu anawatch video na afurahi, anasikia ni kama anawashwa tu achape Yesu juu hajakava kitabu. On a serious note, alifikiwa na story ati Easter watu wanapanga kumsulubisha na hayuko ready kukufia watu tena. So alienda police station, polisi wakaona hii ni ujinga wakamfukuza. So sahii ako hiding. Kitu ajui ni ati tushonge na Judas, ndio huyu Judas. Judas ametuambia tumjenge chuani, bora ikuwe ni ya coins, atamsaliti. Ye bora tu ikuwe ni chuani ya coins atamsaliti. Alafu amkiss na hii mdomo. Ye hana shida. Ndio huyu Yesu ako na kitambi. Kuna mse alimpatia challenge, kuna pastor fulani alimpatia challenge akamwambia kama wewe ni Yesu float.
Ah, wacha si akae kwa juu ya hewa 2 hours tujue yeye ni Yesu.
Unajua nini? Alikubali challenge. Ndio huyu Yesu wa Bungoma akifloat anarudi kwao. Akirudingi kwao, we like, follow, juu kiscroll hutainiona tena. Ndio Yesu anaingia mbinguni. Ona venye Yesu anaingia mbinguni. Yesu ameenda.